Emkaa kwenye kiti.
Mahali hapa.
Maajabu.
Maajabu ya mahali hapa. Leo anacheza, anatembea. Alikuwa miguu inawaka moto, hawezi kutembea, anaumwa. Lakini siku ya Alhamisi alifunguliwa. Cha ajabu leo anacheza, anamtukuza Mungu.
Oh my God. Shout hallelujah.
Haleluya.
1, 2, 3, 4. Apande hapa juu. Panda juu. Sogea. Hallelujah.
Maajabu kabisa. Alikuwa hawezi kuinama kabisa, alikuwa hawezi kuinama, lakini cha ajabu anainama, anacheza vizuri.
Unaona maajabu haya. Wangapi wanamkumbuka huyu mama Alhamisi?
Amen.
Baada ya maombi mafupi. Kwanza unaitwa nani? Jina lako? Unaitwa Grace.
Ndio.
Ulikuja lini? Ilikuwa ni Alhamisi.
Alhamisi ndio.
Ndio ulikuja. Ulikuwa unaumwa?
Naumwa miguu kwenye magoti kuanzia sehemu za kiuno.
Ndio.
Siwezi hata kuinama.
Huwezi kuinama.
Kwenye magoti kunawaka moto, kunauma, siwezi hata kutembea vizuri mpaka kwenye nyayo.
Ndio. Ehe.
Ndio.
Baada ya maombi ya Alhamisi, nini kimetokea?
Baada ya maombi nilifunguliwa.
Ulifunguliwa.
Ndio baba.
Leo ni Jumapili.
Ndio.
Kuanzia Alhamisi umeshinda vizuri, umekaa vizuri.
Ndio baba, namshukuru Mungu.
Hakuna tena maumivu ya kiuno wala
Hakuna maumivu ya kiuno wala maumivu ya magoti wala maumivu ya mgongo.
ya miguu.
Ndio.
Ndio sasa hivi unacheza kabisa kwa Yesu.
Namtukuza Mungu kwa sababu ni fani yangu. Kwa sababu ni fani yangu ya kumpenda Mungu.
Hii ni fani yako. Oh my God. Sema amina.
Amina.
Jamani, yani mapepo yalimzuia asimchezee Yesu wake, na yeye ndio fani yake.
Amen. Amina.
Sasa amefunguliwa amchezee Yesu.
Amen.
Sasa we kijana mdogo mdogo, alafu kucheza unakaa kama mzee, hata kumchezea Yesu, kuringa na Yesu wako hutaki. Mama hapa anasema anacheza. Hapa nilikuwa tunashuka chini mpaka ikabidi ninyanyuke mwenyewe.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Yesu ni mzuri, anawaponya watu ili wamtumikie kwa viungo vyao, kwa nguvu zao.
Amen.
Amen.
Kwa mpaka sasa hivi yani uko vizuri, unashangaa maajabu kabisa haya.
Ndiyo baba, nashangaa maajabu sana kwa sababu ile siku ya Alhamisi nataka kuja tu huku tumbo likaanza kuniuma na kuharisha.
Wakati ulivyofanya maamuzi ya kuja upinzani, ukaanza kuumwa tumbo.
Nikaanza kuumwa ghafla na tumbo nikaanza kuharisha. Nikasema ili tumbo litashindwa. Najua siku ya leo naenda kufunguliwa. Na halitaki, ni siku ya miujiza yangu na halitaki niende.
Ni siku ya muujiza hiyo.
Kama ni pepo litashindwa, litaenda.
Oh my God.
Mara tena sijakaa, mvua ikaanza.
Mvua tena.
Nikasema nayo pia ni neema kwetu, lakini Mungu itaacha kunyesha hii mvua ili mimi siku ya leo ni siku yangu. Naona nakutaza na vikwazo vingi, lakini hivi vikwazo nitavishinda kwa jina la Yesu na nitakwenda kanisani.
Oh my God. Na ukaja kanisani Alhamisi.
Na nikaja kanisani na nikawahi.
Unaona ukawahi kabisa.
Ndio nikawa mtu wa pili.
Hey. Unaona Yesu alivyo mzuri.
Sana.
Mungu ni mwenye haki.
Oh yes.
Mungu ni mwenye nini?
He is all
Mwenye haki.
Haki.
righteous.
Angalia mama huyo anasema kwanza alivyofanya tu maamuzi ya kuja kanisani, anashangaa nini?
This lady says, when she started to step forward to come to the church, she had a stomach problem because she wanted to come to the church.
Tumbo linaanza. Alivyofanya maamuzi ya kuja kanisani,
After she decided to come to the church,
tumbo likaanza tumbo la kuharisha likaanza.
she had serious stomach problem.
Maajabu haya.
It's a miracle.
Baada ya hapo akasema hata kama litaendelea lazima niende.
Afterward, she decided, I will have to go to the church.
Amen.
Ile amefanya maamuzi ya kuja, akashangaa mvua inaanza kunyesha.
Once she take a step to come to the church, then they start to rain.
Na akasema hata kama mvua itanyesha, najua ni neema ndiyo, lakini inyeshe huko mashambani, alafu njia anayopita iwe
Even if it's rain, she decided to come. It rains to the farms,
Oh yes.
salama.
Amen.
and I have to come to the church.
Amina.
Amina.
Amen.
Akaja kanisani Alhamisi, anashinda upinzani.
She came to the church on Thursday.
Mwambie tena jirani yako, shinda upinzani.
Shinda upinzani.
Fight all the challenge.
Baada ya kushinda upinzani, leo amesimama hapa, ni mzima,
After I was able to fight the challenge, she's here and
Amen.
amefunguliwa matatizo ya muda mrefu.
healed and deliver all the
Yalikutesa kwa muda gani?
Muda mrefu, karibia miaka 2.
problem for a long time.
Kwa kweli kwa hapa ninamshukuru Mungu sana, nimemwona Mungu wa mahali hapa miaka 2.
Okay. Miaka mingapi imekutesa? Miwili.
Ndiyo baba.
Unateseka na kiuno na miguu na nini.
Na ndiyo hasa wakati nikitaka kusema nataka kwenda kanisani,
Ukitaka tu kwenda kanisani, matatizo yanaanza.
miguu nakamatwa kabisa, miguu siwezi kutembea.
Unakamatwa miguu.
Nakamatwa miguu siwezi kutembea kabisa. Yaani najitahidi sana.
Hebu waambie neno moja.
Napanda gari nafika mpaka pale, lakini kutoka pale barabarani kuja hapa natembea kwa shida sana.
Unaweza ukafika pale pale hivi barabarani, kutoka pale mpaka hapa inakuwa shida sana.
Ndiyo baba. Ndiyo najitahidi.
Miguu inauma.
Na hata kuinama hapa kusujudi, kumsujudia Mungu nilikuwa nashindwa.
Ilikuwa shida.
Na yani na nani kwa shida, napiga goti kwa shida, hata kunyanyuka.
Sasa hivi unainama vizuri.
Namwambia Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimeinama hapa nashindwa kunyanyuka, naomba uniinue kwa imani.
Haya. Ukainuka.
Nikainuka.
Hebu inama sasa vizuri waonyeshe. Alikuwa anashindwa kuinama, anainama mpaka anagusa chini kabisa.
Show them. Show them how you can do binding.
Unaona mambo haya.
God has healed her.
Mpe Yesu makofi mengi mazito.
Thank Jesus.
Amen.
Oh, Yesu hoye! Yesu juu!
Oye! Juu!
Unawaambiaje watu ambao wengine ni wanakiona tu upinzani mdogo wanakata tamaa, wanaahirisha, wanaacha kuja kanisani? Embu wape siri kidogo, unawaambiaje?
Nawaambia jamani, Mungu wa mahali hapa yupo. Mungu wa mahali hapa, kwa Nabii Elisha, kwa Pastor Ushindi, kwa mama yetu Grace wa jina wangu, ana hapa yupo, si wa mchezo mchezo.
Jamani, Mungu hapa sio mchezo mchezo.
Nimetembea makanisa mengi, nimehangaika huku na huku, lakini kwa muda mfupi tu hapa nimeweza kumuona Mungu na kupokea uponyaji sio wa kawaida. Kwa hiyo msikate tamaa na mahali hapa jamani, nawaombeni muhudhurie, mje mlete na watu wengine muwashuhudie kama hivi mimi ninavyoshuhudia leo. Tulijaze kanisa, watumishi wa Mungu.
Hey!
Haleluya!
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 Amina!
Mungu mwenye nguvu! Mungu mwenye nguvu!
Amenitendea makuu.
Amenitendea makuu.
Mungu mwenye nguvu.
Amenitendea makuu.
Mungu mwenye nguvu.
Asante Yesu.
Inabidi leo mhubiri wetu wa leo inabidi aendelee kushusha hapa. Unajua mtu aliyefanyiwa muujiza huyo akiongea kitu mtakisikia. Jamani, huyu ni mama ana umri wa kutosha.
This lady has many years.
Anachokizungumza ni kile ambacho amekiona kwenye maisha yake.
When she says something, it's something that she witnessed in her life.
Yesu kamfanyia.
God has done to her.
Na hapa tulikuwa tunacheza hapa.
And when we were dancing here,
Anacheza nikashangaa, nikashindwa kuelewa ni yule wa Alhamisi au ni mwingine.
she's dancing. I was surprised. I was looking at her, is the Thursday lady or somebody else?
Nyosha mikono yako juu mama, nikuombee. Mungu amekuponya ili uwe mwalimu wa kanisa hili na ufundishe wengine.
Amen. Amen.
Sababu Mungu akishakurejeshea afya unakuwa mwalimu mzuri. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mama huyu, umemponya, umemuondolea mateso ya miaka miwili. Bwana Yesu asante, tunakurudishia sifa na utukufu.
Amen. Amen.
Hakuna kama wewe.
Amen.
Bwana Yesu, tunaamuru uponyaji ulioanzisha, wacha uendelee kudumu. Mateso hayo hayatarudi tena kwenye maisha yake. Aendelee kuwa na nguvu, arejeshwe, aendelee kuwa kijana, aendelee kukutumikia kwa nguvu zake. Katika jina la Yesu Kristo sema amen. Bwana akubariki sana. Neema ya Mungu iwe juu yako.